Fursa hii pia kumtambulisha mtendaji wa kata ya Mburahati. Popote ulipo, punga mkono. Wakina mama oye! Wakina mama tunaweza tuwezi? Wakina mama juu! Jembe hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pia naomba nitambue uwepo wa watendaji wa mitaa. Watendaji wote wa mitaa Mburahati na wenye viti wa serikali zetu za mtaa, naomba msimame popote mlipo. Asanteni sana, asanteni sana. Basi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, itifaki itoshe kufika hapo, na baada ya kusema haya nichukue fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kukukaribisha wewe uweze kusema na wananchi hawa, maana wanakusubiri kwa hamu sana. Asante sana.
Dasi wetu.
Maliza hatua hiyo. Umeelewana vizuri? Tukamaliza hatua hiyo. Kwa hatua iliyobaki sasa ni hivyo vibao ambavyo mlitaka viwekwe vilipiwe, vikishalipiwa vibandikwe. Sasa kwenye kulipia hapo, wapo ambao wamelipa vizuri na wapo ambao bado hawajafanya nini? Hawajalipa. Tukasema hapana, leo tutenge muda tukakutane na wananchi wenzetu, tukaangalie wamekwama wapi, changamoto ni nini, tufanye nini ili zoezi likamilike. Maana zoezi hili pia lina muda, sawa ndugu zangu eh? Ni lazima tulimalize ili zoezi lipite, tufanye na mazoezi mengine. Na zoezi la anwani za makazi zina faida zake. Faida ya kwanza, utambulisho wako wewe mwenyewe. Faida ya pili, urahisishi wa biashara na mawasiliano. Faida ya tatu ni ya kiusalama. Mnapokuwa mnajulikana mko wapi, nani anafanya nini, ni rahisi sana hata uhalifu kutokea, ni rahisi sana kuudhibiti. Lakini ya tatu katika usalama ni pale yanapotokea majanga. Limetokea tukio la zimamoto, moto umewaka, namna unavyoita gari ya zimamoto utaiambia ije wapi? Sasa hivi ukiita gari ya zimamoto unasema kata kulia, ukipanda kushoto hapo kwenye mwembe kuna vijana wa bodaboda, kuna mama mmoja anachoma karanga pale, muulizie kwa juu pale. Sasa huu moto mpaka utawaka, utaunguza vitu, wewe bado unaelekeza njia. Lakini anwani za makazi zikija, maana yake utasema niko mtaa, niko kata ya Mburahati, mtaa wa Barafu, barabara namba 9, nyumba namba 12. Huyu anaingia kwenye mfumo tu pap, Google Map inamleta moja kwa moja mpaka kwenye eneo lile. Kwa hiyo pigeni makofi kwa mageuzi makubwa sana haya ya kimawasiliano ambayo yanafanywa na serikali yetu. Lakini pia kwa wale vijana wenzangu ambao wanafanya biashara ya usafirishaji, tunawaita maafisa wa usafirishaji, watu wa bodaboda. Anaweza akatumia mafuta yake ya shilingi 5,000 mpaka 10,000 kutafuta njia. Atoka huko, pita huko, subiri kidogo, geuza huko, natuma mtoto. Anapoteza mafuta. Lakini anwani za makazi zitamrahisishia mtu wa bodaboda, mtu wa bajaji, mtu wa taxi. Anapompata abiria anajua exactly ni wapi anampeleka, exactly ni wapi anapeleka bidhaa aliyotuma. Hatatumia muda mwingi wala mafuta mengi kutafuta njia. Lakini jambo la mwisho, mawasiliano. Wewe hapa unapoteza muda wako kwenda kumsubiri mtu pale stendi aje ili umlete nyumbani. Lakini anwani za makazi zikikamilika, hakuna atakayemsubiri mtu stendi. Wewe unamtumia mtu anwani yako tu pap, anajua kumbe nikishuka hapa natakiwa niende Mburahati, mtaa wa Barafu, nyumba namba 18. Ni rahisi sana, akitoka pale dereva anajua, bodaboda anajua, kila mtu anajua. Kwa hiyo hakuna mtu atamsubiri mtu stendi tena, kwa sababu anwani za makazi zitarahisisha upatikanaji na ufikaji katika maeneo mbalimbali. Lakini pia utambulisho wetu sote utakuwa umefahamika. Kwa hiyo kwenye zoezi hili niwaombeni sana ndugu wananchi wenzangu. Tumemaliza salama kwa ushirikiano wenu zoezi la kuainisha namba. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha wale ambao hawajalipia tukalipie, na wale wazabuni waliopewa kazi ya kuweka vibao. Nimetoa siku 7 kwa Mburahati. Siku 7. Zikipita siku 7 sijaona vibao vinabandikwa, hawa wazabuni wote sitaki kuwaona kwenye hii wilaya. Maana haiwezekani wananchi walipe alafu tuanze kupotezeana muda kwenye kuweka vibao. Na zoezi la ulipaji kwenye maeneo mengine, nimepita mtaani, sikutaka kuongea na nyinyi kwanza, nitaka nipite mitaani kule nijue hali ikoje. Nimepita nimewaona wenzenu kwenye mtaa wa Kisiwani. Nimepita nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe. Ndio maana tumechelewa kidogo. Nimepata nafasi ya kujua wananchi wengi wamelipa, changamoto vibao havijaletwa. Sasa nimetoa maelekezo kwenye serikali kwa maana ya halmashauri, na nitoa maelekezo kwa wazabuni wenyewe kuhakikisha ndani ya siku 7 nione mabadiliko haraka sana. Na mratibu wa anwani za makazi, endapo siku 7 zitafika vibao havijaanza kuwekwa, wewe na wenzako inabidi mjipange vizuri. Hakuna mganga wa kubadilisha mawazo yako. Kwa mjitahidi sana. Na nazi siku hizi hazipatikani mjini, kwa hiyo mganga hayupo, sio? Uganga wa siku hizi watu wanaloga mpaka na maepo.
Ubungo oye! Lengo letu kwa kweli tunatamani hii kazi tuifanye, tuimalize, tufanye na kazi zingine, au sio jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu wananchi ambao mmeshiriki vizuri kwenye zoezi la awali na hatimaye zoezi la kuainisha mzabuni na kuchangia, na sasa ndani ya siku 7 zijazo Mburahati vibao vitakuwa vimeanza kufanya nini? Kuwekwa. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza na nyinyi ni swala la sensa ya watu na makazi. Tarehe 23 ya mwezi wa 8, Mungu akitubariki uzima, tutakuwa na jukumu la kuhesabiwa. Jukumu ambalo linafanyika ndani kila baada ya miaka 10 ndani ya nchi yetu. Miaka 10 ikipita tunahesabiwa tena. Lengo likiwa ni moja tu, kwanza tujulikane idadi ya wananchi wote, pili mahitaji ya msingi, ili serikali iweze kupanga mipango yake kutokana na mahitaji ya watu wake. Ipange mipango yake kutokana na idadi ya watu wake, lakini ipange mipango yake kulingana na msukumo wa mazingira ya watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu, zoezi hili likifanyika vizuri mwaka huu litairahisishia sana serikali mipango yake ya miaka 10 ijayo kwenda vizuri. Nimetoa mfano. Kwa mfano leo tuko kwenye mtaa huu, kama watu hawajahesabiwa hatuwezi kujua nini kinatakiwa kwenye eneo husika. Tukija hapa tukapima, tukafanya hesabu, tukajua watu waliopo, tutasema huduma zilizopo zinawatosha ama haziwatoshi. Lakini idadi ile ndio itasema kama idadi ya zindani huduma haitoshi, tuongeze huduma. Kama huduma inatosha, basi tuboreshe huduma. Kwa kuhesabiwa ni jambo la muhimu sana. Ukienda sehemu unakuta hapa idadi ya watu ni wachache, kwa hiyo wanahitaji zahanati. Hapa idadi imeongezeka, wanahitaji kituo cha nini? Cha afya. Hapa idadi ni kubwa zaidi, wanahitaji hospitali ya nini? Ya wilaya. Lakini kama hujui idadi, utajikuta unapeleka hospitali sehemu ambako wanahitaji zahanati tu, na hiyo inakuwa ni matumizi mabaya ya rasilimali fedha. Sehemu ambako inahitaji kituo cha daladala, wewe unapeleka stendi. Hiyo stendi itapaki magari mangapi? Si mnanielewa ninachokisema eh? Kwa hiyo sensa ni muhimu sana. Hata nyumbani kwako wewe unafanya sensa. Unafanya sensa. Haupiki chakula mpaka ujue idadi. Unauliza, "Hey, Juma yupo?" Ah, alisema atakula kazini, unapunguza kikombe kimoja cha mchele. Hivi baba yenu alisema atakuja mchana ama anakuja jioni? Baba akasema atakula kwa shangazi, unapunguza kikombe cha pili. Unapika kulingana na idadi ya walaji wa chakula nyumbani. Na baba anatafuta riziki kulingana na mahitaji aliyoacha wapi? Nyumbani. Kwa sensa ya watu na makazi ni kitu muhimu sana, kila mmoja wetu akishiriki. Niwaombe kina baba, kina mama, vijana wenzangu, tarehe 23 ya mwezi wa 8 kila mmoja ahakikishe pale alipolala amehesabiwa.